Fiston Mayele kutoka Morogoro baada ya kutetema kwenye uwanja ule wa uwanja wa Manungu. Na baada ya hapo tulikuwa na mkutano na waandishi wa habari ambapo tumezungumzia masuala compliance ya matawi kulingana na kwamba katiba yetu ilikuwa inataka matawi yatimize watu 100. Kwa hiyo tumeishu taratibu za uchaguzi za klabu ya Yanga kuelekea kwenye chaguzi za matawi, lakini yale matawi ambayo yamekidhi vigezo vya kikatiba nayo tumeyatambua kwa kuanza kutoa certificate, na kesho tutaendelea kuanza kutoa certificate kwa matawi takriban 31 ambayo yamekidhi vigezo kwa kuwa na wanachama zaidi ya 100, yani 100 na zaidi. Lakini yote kwa yote, sasa kikosi kimeingia leo kambini kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiwinda na mchezo mkubwa dhidi ya KMC. Tunauita mchezo mkubwa huu kwa sababu mchezo ambao umekuwa positioned kwenye siku kubwa pia. Kumbuka kabisa kwamba tarehe 19, tarehe ambayo kwenye historia za duru za kisiasa Tanzania ni siku kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliapishwa kushika kijiti cha kuliongoza taifa hili. Kwa hiyo mchezo umewekwa pale, na sisi tumegundua kwamba umewekwa pale, alafu tunasema kwamba utakuwa ni mchezo maalum, mchezo mkubwa na unakutania timu kubwa. Kwa hiyo inabidi tujiandae vizuri kuhakikisha kwamba siku hiyo pamoja na kusherehekea mambo mengine, lakini pia ile burudani ya mpira iweze kuisherehesha ile siku yenyewe ya tarehe 19. Na sisi kama wananchi inabidi tutoe burudani ya uhakika ili tuweze kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza mbio zetu za ubingwa katika msimu huu wa ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania Bara. Na Mwalimu Nabi ameita vijana wake leo, kesho wataanza kempu ya moja kwa moja baada ya mazoezi ya leo, kwamba leo wanarudi nyumbani, kesho watakuwa na mazoezi ya moja kwa moja kuelekea siku ya Jumapili kwenye mchezo wenyewe.
Na hali ya majeruhi yenyewe iko namna gani katika kikosi cha Young Africans? Tumeshuhudia weekend ambayo imemalizika, kulikuwa kuna marejeo ya baadhi ya wachezaji ambao walikosekana kwenye mechi kadhaa akiwemo Chico Ushindi.
Hali ya majeruhi ni nzuri, wachezaji wote wamerejea kambini. Tunasubiria baada ya mazoezi ya usiku wa leo, kesho madaktari watatoa ripoti, kwa sababu wachezaji leo ndio wamerudi, wanatakiwa warudi wote kambini. Kwa hiyo kutafanyika ile wanasema examination, kuangalia hali ya Ucho hakuwepo kwenye mchezo wa hisani, alikuwa bado anaumwa. Kaido alikuwa bado anaumwa, wanaendeleaje baada ya hapo, nini kinafuatia? Tunasema Chico Ushindi alirejea na wengine. Kwa hiyo hali ya majeruhi ambayo tulikuwa nayo imepungua kwa kiasi kikubwa, walikuwa wamebaki watu wanne, na hawa wanne wawili ndio walikuwa mno mno sana, kama Yakuba na Jesus Morocco, lakini kesho tutapata ripoti kamili ya nani na nani ambao wanaweza wakawa bado kuendelea kuamini, lakini nadhani watakuwa ni wawili, wengine wote watakuwa wamerejea kwa uzuri, kwa sababu ripoti zilionyesha hata baada ya kuelekea kwenye mchezo wa juzi kwamba wote wakiwa wako vizuri, isipokuwa wengine watu walikuwa mapumziko kwa kuwa walikuwa wametoka kuumwa. So far tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba hata mchezo wetu ule ulikwenda vizuri sana, tumepata wadau wengi ambao walituchangia na tunawashukuru sana, akiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye alichangia milioni 15, lakini pia wabunge mbalimbali walituchangia akiwemo mbunge wa Dodoma ambaye ni naibu waziri wa kilimo, mbunge Msukuma pia wa Geita naye alituchangia milioni 2, lakini mkurugenzi mkuu wa CRDB naye alituchangia. Kwa hiyo ile lengo letu la fundraising kwa kiwango kikubwa lilifanikiwa, ili kusaidia ile foundation ya kijana Ali Kimara ambaye ameanzisha maalum kwa ajili ya kutaka ufanyike utafiti kwa ajili ya kutatua matatizo yanayotokana na haya magonjwa ambayo hayapewi kipaumbele.
Naam, ni Hassan Bumbuli huyo, mkuu wa habari na mawasiliano wa Young Africans, akizungumza na mahakama ya michezo ya Wasafi FM. Hiyo ni taarifa kutoka Jangwani, bado tuko na wewe, lakini kumbuka kwamba ni Wasafi Bet ndio ambao wanatupa nguvu ya kukuletea yale yote ambayo umeyasikia ama unayasikia kupitia Breakpoint. Kama haujajisajili na Wasafi Bet, naomba ufanye hima ukajisajili huko, lakini cha kwanza kabisa hakikisha umri wako ni miaka 18 na kuendelea.
Na kuendelea.
Kisha sisi tunakusihi uende ukabeti kistaarabu bila bugdha.
Kistaarabu kabisa.
Wakabili KMC tarehe 19. Ni weekend hii hapa.
Na lazima uongezee vinara wa ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania.
Kabisa ise.
Sasa Hassan Bumbuli ni afisa habari na mawasiliano wa Young Africans, tuungane naye kusikia mengi.
Kikosi kimeingia kambini kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiwinda na mchezo mkubwa dhidi ya KMC. Tunauita mchezo mkubwa huu kwa sababu mchezo ambao umekuwa positioned kwenye siku kubwa pia. Kumbuka kabisa kwamba tarehe 19, tarehe ambayo kwenye historia za duru za kisiasa Tanzania ni siku kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais Wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliapishwa kushika kijiti cha kuliongoza taifa hili. Kwa hiyo mchezo umewekwa pale, na sisi tumegundua kwamba umewekwa pale, alafu tunasema kwamba utakuwa ni mchezo maalum, mchezo mkubwa na unakutanisha timu kubwa. Kwa hiyo inabidi tujiandae vizuri kuhakikisha kwamba siku hiyo pamoja na kusherehekea mambo mengine, lakini pia ile burudani ya mpira iweze kuisherehesha ile siku yenyewe ya tarehe 19. Na sisi kama wananchi inabidi tutoe burudani ya uhakika ili tuweze kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza mbio zetu za ubingwa katika msimu huu wa ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania Bara. Na Mwalimu Nabi ameita vijana wake wataanza kempu ya moja kwa moja baada ya mazoezi kwamba narudi nyumbani, tutakuwa na mazoezi ya moja kwa moja kuelekea siku ya Jumapili kwenye mchezo wenyewe.
Na hali ya majeruhi yenyewe iko namna gani katika kikosi cha Young Africans? Tumeshuhudia weekend ambayo imemalizika, kulikuwa kuna marejeo ya baadhi ya wachezaji ambao walikosekana kwenye mechi kadhaa akiwemo Chico Ushindi.
Hali ya majeruhi ni nzuri, wachezaji wote wamerejea kambini. Tunasubiria madaktari watatoa ripoti kwa sababu wachezaji ndio wamerudi, wanatakiwa warudi wote kambini. Kwa hiyo kutafanyika ile wanasema examination, kuangalia hali ya Ucho hakuwepo kwenye mchezo wa hisani, alikuwa bado anaumwa. Kaido alikuwa bado anaumwa, wanaendeleaje baada ya hapo, nini kinafuatia? Tunasema Chico Ushindi alirejea na wengine. Kwa hiyo hali ya majeruhi ambayo tulikuwa nayo imepungua kwa kiasi kikubwa. Walikuwa wamebaki watu wanne, na hawa wanne wawili ndio walikuwa mno mno sana, kama Yakuba na Jesus Morocco, lakini tutapata ripoti kamili ya nani na nani ambao wanaweza wakawa bado kuendelea kuwa miss, lakini nadhani watakuwa ni wawili. Wengine wote watakuwa wamerejea kwa uzuri, kwa sababu ripoti zilionyesha hata baada ya kuelekea kwenye mchezo wa juzi kwamba wote wakiwa wako vizuri, isipokuwa wengine watu walikuwa mapumziko kwa kuwa walikuwa wametoka kuumwa. So far tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba hata mchezo wetu ule ulikwenda vizuri sana, tumepata wadau wengi ambao walituchangia na tunawashukuru sana, akiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye alichangia milioni 15, lakini pia wabunge mbalimbali walituchangia akiwemo mbunge wa Dodoma ambaye ni naibu waziri wa kilimo, mbunge Msukuma pia wa Geita naye alituchangia milioni 2, lakini mkurugenzi mkuu wa CRDB naye alituchangia. Kwa hiyo ile lengo letu la fundraise kwa kiwango kikubwa lilifanikiwa, ili kusaidia ile foundation ya kijana Ali Kimara ambaye ameanzisha maalum kwa ajili ya kutaka ufanyike utafiti kwa ajili ya kutatua matatizo yanayotokana na haya magonjwa ambayo hayapewi kipaumbele.
Haya, ni taarifa hiyo Hassan Bumbuli kuhusiana na kikosi cha mabingwa vinara
Mabingwa wa kihistoria
Vinara, mabingwa wa
Mabingwa wa kihistoria.
au
kihistoria,
Nikaanza mkule
unaogopa?
mabingwa wa nchi ni Simba.
eti mkule Ambangile
Asante.
Ehe.
ngoja Ambangile, kati ya vitu sasa hivi ninavyogopa ni DM.
Ehe. Kwa nini?
Bana DM, ukizungumzia hizi timu mbili ndugu yangu unayakoga.
Usiogope. Ukiona hivyo jue ndo unakuwa.
Unajua Mwanaidi, wewe upo hapa.
Unayakoga.
Ukiona vitu kama hivyo nitupie mimi.
Wewe usinitume mimi niache.
Unasikia Mwanaidi? Wewe upo hapa, hutakiwi kuogopa. Cha msingi ni kufuata tu sheria na taratibu ambazo zimewekwa na nchi yetu, kwa sababu wewe unaweza ukatoa maoni yako ambayo yapo tofauti na yule ambaye anakusikiliza. Cha msingi tu usikiuke taratibu.
Sawa. Na uzuri tu Mwanaidi kwamba jinsi ilivyo tunaungana hapa na wakala wa kocha Pablo ili hali kufahamu mengi sana, lakini kwa ufupi tu ukizungumza kwa kabumu nchini Tanzania msimu wa 21-22 ni ukweli na uwazi,
Najitahidi. Yes. Na ukisema pia ni mabingwa wa kihistoria, ni ukweli na uwazi.
lakini ukija kuzungumzia kwamba Simba ndio mwakilishi pekee wa taifa hili ambaye anaipeperusha bendera ya taifa hili, lakini wengine ukisema hivyo sawa sawa.
Ni ukweli na uwazi. Ni ukweli na uwazi.
Na bila kupoteza wakati, karibu sana, karibu sana katika studio za Wasafi FM, Edgar Mitema, wakala wa kocha Pablo, karibu.
Asante. Nafurahi kuwa hapa.
Sisi pia tuna